Sana Zuchu, si ndio? Lakini jana katika pita pita kwenye mitandao nimeona pia Zuchu kamzawadia gari ya Anjella, si ndio? Kiukweli imenifurahisha sana kuona watoto wa kike wanashikana mikono wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Watoto wa kike wakiinuana, tuwasapoti ili kesho na kesho kutwa wanawake wengi waweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Kwani rais wa Tanzania ni nani? Si ndio mama yetu, si ndio? Yeah.
Sikia Harmonize hapo amezungumza nini kuhusiana na kile ambacho alikifanya Zuchu kwa Anjella. Moja kati ya kitu ambacho nilikuwekea stori zake na watu wengi waliona namna ambavyo Zuchu aliweza kumkabidhi gari Anjella aina ya Subaru, moja kati ya gari nzuri sana. Lakini pia tunakumbuka sakata la Harmonize ambaye yeye alimnyang'anya, alimpora gari Anjella. Sasa kuna mambo mengi sana yameweza kutokea hapo kwa sababu baada ya Harmonize kuweza kusema hayo maneno kwenye show huko Zanzibar, na alimpongeza kwanza Zuchu akasema kwamba Zanzibar imetoa mwanamke ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki, na ni kama anakubali kile ambacho Wasafi wanakifanya na Diamond Platnumz anachokifanya. Moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo nikaona acha tu na mimi ni share na watu ambao wamekuwa wakifuatilia. Mara nyingi tunawaletea stories nyingi sana hapa ambazo mnakuwa mnapata nafasi ya kuzitizama, lakini pia kuweza kutoa maoni yenu. Watu wamesema ni kama Harmonize anaanza kujirudisha nyuma, ni kama Harmonize anaanza kurudisha majeshi nyuma, ni kama Harmonize anakubali kwamba WCB ni lebo kubwa sana ambayo hawezi kushindwana nayo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu kwenye ushindani wa aina yoyote ile, hautakiwi kumkubali mpinzani wako. Moja kati ya vitu ambavyo tunaona kwenye timu zetu za Simba na Yanga, hakuna mtu ambaye anakubali anachokifanya mwenzake. Hata kama Yanga akifanya vizuri vipi, still bado Simba watasema Yanga ni mbovu. Hata Simba wakifanya vizuri vipi, still Yanga watasema bado Simba ni mbovu. Sasa kwa Harmonize kuonekana anakubali kile ambacho anakifanya Zuchu, lakini pia kile ambacho WCB inakifanya kwa kumtoa Zuchu na anafanya vizuri sana, ni kama ameanza kurudisha majeshi nyuma na kuona hawezi tena kushindana na WCB, hawezi tena kuwa kwenye competition ya yeye na WCB, kitu ambacho mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia wamemind sana. Comment zimekuwa za ajabu sana kwamba we unatuangusha bana, sisi tunakutegemea wewe uweze kuwa mshindani mzuri wa WCB, lakini sasa hivi ni kama unaanza kuwasifia. Ndicho kitu ambacho pekee kimetokea kwa Alikiba ambaye yeye hakutaka kabisa kuonyesha kwamba anataka kushindana na nani. Yeye ameamua tu kufanya kazi zake na kuonyesha kwamba yeye anashindana mwenyewe, hataki kushindana na mtu yoyote, hataki kushindana na kitu chochote. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ikimfanya Alikiba abaki kuwa pale ambapo yupo, kwa sababu kama angetaka kushindana na Diamond Platnumz kuna mahala angefika Diamond Platnumz ni kama vile angempiga gap kwa sababu ya vile vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya. Diamond Platnumz amekuwa akionyesha ukubwa wake, amekuwa akionyesha mambo ambayo huenda msanii mwingine anashindwa kuyafanya kwa kile ambacho kimekuwa kikionekana pia. Na Diamond Platnumz amekuwa wa moto sana kwenye kazi zake. Ukiangalia Komasava ambayo inafanya vizuri, Komasava imekuwa ngoma ambayo inapendwa sana duniani, watu wanaifuatilia, watu wanapenda kile ambacho amekiimba, hata collab ambayo ameweza kuifanya imekuwa ni collab bora sana. Moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuona pia ni namna ambavyo amekuwa akipromote kazi zake. Harmonize hivi karibuni ametoa ngoma kaza wa kaza, lakini ni kama hajatoa ngoma yoyote, kwa sababu ukifuatilia namna ambavyo amekuwa akizipromote ni tofauti na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya promotion ya ngoma zake. So kwa Harmonize kumpongeza Zuchu kumeleta tafulani huko, watu wamekasirika sana, watu wamemind, watu hawataki kuona huu ugomvi wa Diamond Platnumz ukiisha na Harmonize kiusalama hivyo. Video clip ambayo nimekuwekea hapo imemuonyesha Harmonize akizungumza hayo maneno ya kumpongeza Zuchu kwanza kwa kufanya vizuri. Kwanza iko cha kwanza, amekubali kwamba Zuchu anafanya poa sana, amekubali kwamba Zuchu ni msanii bora sana wa kike, lakini pia amepongeza kile ambacho Zuchu amekifanya kwa Anjella. Inamaanisha sasa Harmonize yeye ameshindwa kumsupport Anjella mpaka Zuchu ameweza kumsupport Anjella. So mpaka kumpongeza ni kama anaonekana kabisa yeye alishindwa kufanya kile ambacho alitakiwa kukifanya, ila Zuchu ameonyesha mapana ya kukifanya kile ambacho yeye alishindwa kukifanya. Lakini pia ni Nikwambie kwamba kwa yeye kumpongeza hivyo Zuchu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anampongeza pia Diamond Platnumz kwa kumtoa Zuchu, anampongeza pia Diamond Platnumz kwa kumfanya Zuchu afike hapo ambapo yupo, anaipongeza pia lebo ya WCB ambayo imemfanya Zuchu amefika hapo ambapo yupo, anaipongeza pia nguvu kazi ambayo imekuwa ikifanywa na management nzima ya WCB ambayo imemfanya Zuchu kawa brand kubwa, kawa msanii mzuri, anafanya vizuri, ngoma zake zinapendwa na watu wanamfuatilia sana. Hiko tu pekee kinawafanya mashabiki wengi sana wakasirike na kusema kwamba kwa nini upongeze kitu ambacho wewe umeshindwa kukifanya? Moja kati ya story ambayo imenifanya mimi nikuletee hapa ili na wewe sasa utoe comment zako, uniambie kwenye sehemu ya comment kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya unakionaje wewe? Unakipa max ngapi? Taswira yako ikoje kwa kile ambacho amekifanya? Je, anatafuta kiki au anatafuta kuongelewa kama hivi ambavyo tunamzungumzia, au anapongeza kwa heri? Kwa sababu kuonekana kama anasema anachokifanya Zuchu ni kitu poa na alichokifanya Zuchu ni kitu poa, ni moja kati ya pongezi ambazo anazitoa sasa. Na ukiangalia lebo ambazo zipo hapa nchini Tanzania, WCB, Konde Gang, King Music, lebo ambazo ndizo zinafuatiliwa sana. Sasa ukiona lebo kama hizi wanaanza kupongezana, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ushindani unapungua. Yaani ni kama leo hii tuone Diamond Platnumz anaimba na Harmonize, maana yake ni kwamba ushindani unapungua, watu wanakuwa wameshakipata kile ambacho wanakuwa wanakihitaji. Diamond Platnumz kwa sasa akiimba na Alikiba, tunaweza tukasema tayari hao wameshamaliza mwendo, watu wamemaliza ushindani wao, wameamua kuweka majembe chini, mapanga chini na waendelee sasa na kazi nyingine za kujenga taifa, si ndio? Lakini kwa namna ambavyo tunataka muziki ukue, kuwaona hawa watu wakianza kupongezana, kuambiana wewe umefanya vizuri, sijui umefanya hiki, hongera na nini, inakuwa ni kama wanaonyesha kabisa kwamba sasa huu muziki inabidi ubaki sehemu moja. Kama unatakiwa kubaki kwa WCB, ubaki WCB. Kama unatakiwa ubaki Konde Gang, basi ubaki upande huo tu mmoja. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hiko ambacho nimeweza kukusogezea hapa. Na wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia sehemu ya comment. Comment hapo niambie hiki ambacho amekifanya Harmonize kwako, kina maana gani kwako, kinaweza kikawa kinakupa picha gani, ni kizuri kwa Harmonize kufanya au ni mbaya, au inachafua lebo yake, inamchafua yeye, inampunguzia hadhi, inampunguzia labda tuseme inampunguzia ile kufuatiliwa kwa sababu ya kuwa anapongeza vitu ambavyo hastahili kupongeza. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo tunaitumia.